Nini? Ingia ombea maisha yako. Ni vitu gani ambavyo huwa unavigusa kuviombea kwenye maisha yako? Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu anatusaidia kutanua. Nikakwambia hivi, ninapozungumza habari ya jina sizungumzi habari ya tafsiri ya jina lako, lakini nataka nikueleze uhalali na uhalisia wa jina katika ulimwengu wa roho na namna ambavyo shetani na Mungu huwa wanalitumia hili eneo wanapotaka kugusa maisha ya mtu. Sasa mambo ya msingi unaotakiwa kuyajua kuhusiana na jina. Mambo ya msingi unaotakiwa kuyajua kuhusiana na jina. Mambo ya msingi unayotakiwa kuhusiana na jina. Unaotakiwa kuyajua kuhusiana na jina. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jina katika ulimwengu wa roho. Jina katika ulimwengu wa roho. Jina katika ulimwengu wa roho ni chombo kinachotumika kubebea. Ni chombo kinachotumika kubebea. Kwa lugha rahisi, jina ni kibebeo muhimu. Ni kibebeo muhimu cha heshima na utukufu. Ni kibebeo muhimu cha heshima na utukufu. Kwa hiyo kama tungekuwa tunamsema Mungu, kama tunataka tuzungumze habari ya Mungu na tunaposema umuhimu wa jina kwa Mungu, tungesema hivi. Kama ningekuwa nasema umuhimu wa jina kwa Mungu, umuhimu kwa Mungu kuwa na jina, ningesema hivi, ni kibebeo muhimu cha heshima yake na utukufu wake. Ni kibebeo muhimu cha heshima yake na utukufu wake huyu Mungu. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni hivi: Mungu anayo heshima, Mungu anao utukufu. Sasa umewahi kujiuliza heshima ya Mungu na utukufu wa Mungu unabebwa na kitu gani? Utukufu na heshima ya Mungu inabebwa na jina lake. Heshima ya Mungu alionayo duniani leo inabebwa na jina. Ndiyo maana wewe kama kiumbe ulichoumbwa na Mungu, ili ubebe utukufu wake, Mungu na yeye vile vile amehakikisha kwamba unalo jina, ili kwa jina hilo uweze kubeba utukufu wa Mungu na heshima ya Mungu. Lakini vile vile sasa jina hilo hilo la kwako una uwezo wa kulitumia kubebea heshima yako, lakini pia na utukufu wako. Heshima yako na utukufu wako. Sikiliza, sisi kama binadamu duniani, kinachoweza kuonyesha heshima yetu ni kubwa kiasi gani ni majina tulionayo. Na ndio maana kila mmoja analo jina. Na ukumbuke Mungu ndiye mwanzilishi wa majina, kwamba binadamu wawe na majina. Ilikuwa sio mpango wa binadamu tu kwamba tuwe na majina yetu. Mungu aliamua tuwe na majina kwa sababu kuna kitu anataka kipite hapo. Kumbuka utukufu wako wewe haubebwi huku kwenye mwili, haubebwi na roho yako, kwa sababu hakuna anayejua roho yako. Hakuna anayeona kilichoko kwenye roho yako. Lakini jina lako ni kitu ambacho kina uwezo wa kubeba utukufu huo ulionao. Haleluya. Haleluya. Angalia. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Pamoja na kwamba ni Mungu, huyu Mungu ana jina lake. Lakini miungu yote iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, miungu yote ina majina yao. Hakuna muungu ambao hauna jina. Kwa sababu Mungu wowote ungetamani kuona kwamba unaheshimika, ungetamani kuona kwamba unasifiwa, ungetamani kuona kwamba unasemwa vizuri, unatajwa vizuri, unaheshimika na watu. Sasa ili uheshimike ni lazima uwe na jina. Lazima uwe na jina. Ndio maana sisi Mungu pia ametupa sisi wanadamu tuwe na majina yetu. Na ni wachache sana ambao wanajuaga namna ya kushughulikia majina yao. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kile kinachopita hapo, kinachobebwa kupitia majina yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 11 ule mstari wa pili. Luka 11 ule mstari wa pili. Luka 11 ule mstari wa pili. Luka 11 mstari wa pili. Angalia, huyu ni Mungu sasa. Na ukumbuke wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Biblia inasema alivyo ndivyo ulivyo. Anachokiheshimu Mungu na wewe lazima ukiheshimu. Sawa eh? Chochote anachokipa heshima Mungu lazima na wewe ukipe heshima.
Hii ni kwenye ile sala yetu. Nataka sala ya Baba yetu. Nataka uone kilichoko kule ndani ambacho Mungu mwenyewe anakisema na kukikumbuka. Hiyo Luka 11 ule mstari wa 2. Anasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu uliye mbinguni. Ameweka kwenye mabano. Tunaenda sawa? Akiweka kwenye mabano maana yake hicho kitu hakijaeleweka vizuri. Hakijaeleweka kwa sababu tutaenda taratibu taratibu nikueleze tunapozungumza habari ya Mungu, Mungu maana yake nini? Nishakwambia Mungu sio jina. Mungu sio jina. Mungu sio jina. Na ndio maana Mungu ana jina lake. Mungu ana jina lake. Ndio maana hata shetani pia na yeye anaitwa Mungu, lakini ana jina lake. Sasa angalia huyu Mungu anapowafundisha watu namna wanavyotakiwa kuomba. Anasema katika maombi yenu mnapoomba, semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Jambo la kwanza kabla mjafanya chochote, anasema kitu cha kwanza semeni, jina langu lifanyeje? Jina lako lifanyeje? Sasa kwa nini jina lako litakaswe au litukuzwe na sio roho yako itukuzwe na sio uungu wako utukuzwe, lakini jina lako litukuzwe? Maana yake ni hii. Hii ni summary. Maana yake Mungu anakuambia hivi, unapokuwa kwenye maombi yako, moja ya vitu vya msingi ambavyo hutakiwi kuvisahau, hutakiwi kusahau kuliinua jina langu. Hutakiwi kulisahau kuliinua jina langu. Sasa kwa nini Mungu kama yuko mbinguni awe bize na kitu kinaitwa jina? Nitakuonyesha taratibu huku tunavyozidi kwenda. Kwa nini awe bize, awe makini kwenye jina lake? Kwa nini akwambie wewe usilisahau jina lake? Na hilo ni la kwanza kabisa. Cha kwanza utambue kwamba Mungu baba yako ni baba yako. Haleluya. Lakini utambue kwamba ana jina. Lakini kitu cha pili, hakikisha kwamba unalipa heshima jina lake. Hakikisha unalipa heshima jina lake. Ndio maana sasa unisikilize. Tangu mwanzo Mungu alijitambulisha. Tangu mwanzo Mungu alikuwa anajitambulisha kwa majina tofauti tofauti. Tangu mwanzo Mungu alikuwa anajitambulisha kwa majina tofauti tofauti. Alijitambulisha kulingana na anachotaka kufanya. Jina alilojitambulisha nalo lilitegemea nini anachotaka kufanya. Ndio maana wanaosoma Biblia wanajua Mungu anayo zaidi ya majina 360. Zaidi ya majina 360. Ndio maana tunapoomba wakati mwingine watu tunataja majina yake, sijui Jehova, sijui Rafa, sijui Shama, sijui El Shaddai, sijui Ebeneza, sijui nini. Haya majina yote alikuwa anajipa kulingana na alivyojifunua. Kwa nini Mungu mmoja ajifunue kwa majina mengi namna hiyo? Yesu ana majina zaidi ya 270. Wale wanaosoma wanaelewa. Ana zaidi ya majina 270. Sasa angalia, tangu mwanzo Mungu alikuwa anajifunua kwa majina tofauti tofauti, lakini kuna jina ambalo Mungu alilificha tangu mwanzo. Na watu wa zamani walipata akili, walijua kwamba huyu Mungu analo jina ambalo lina uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko Shama, kuliko Yaile, kuliko sijui Jehova, kuliko nini. Hili jina Mungu alilificha. Na aliamua kwamba hili jina atalifunua kwa kizazi fulani. Sasa jiulize maswali, kwa nini Mungu anaficha jina lake? Kama Mungu mwenye uwezo wote, mwenye nguvu zote, hajaficha roho yake, hajaficha mtoto wake, hajaficha ule uungu wake, lakini anaficha jina. Kuna nini kwenye jina? Na ukumbuke hili neno, Mungu ameumbwa kwa mfano, Mungu ametuumba kwa mfano wake. Alivyo ndivyo tulivyo. Anachokiheshimu lazima mimi na wewe tukiheshimu pia. Haleluya. Kwa nini Mungu alikuwa anaficha hivi majina, jina lake? Kwa sababu uungu wake na uwezo wa uungu wake unabebwa na jina lake. The same mimi na wewe, maisha yetu duniani yanabebwa na majina yetu. Na sio kila mtu anajua hilo jambo. Angalia, tangu mwanzo kuna watu walitamani sana kulijua jina la Mungu, lakini Mungu alikuwa anaficha hilo jina. Anawatajia majina mengine, lakini hilo jina alikuwa analificha. Mtu wa kwanza ni Musa. Mtu wa kwanza ni Musa. Soma na mimi kile kitabu cha Kutoka. Twende haraka haraka Kutoka. Unanisikiliza lakini mtu wa Mungu eh? Kutoka, tuna muda mzuri leo. Kutoka 3 ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 15. Kutoka 3 mstari wa 13. Kutoka 3 ule mstari wa 13 mpaka mstari wa 15. Angalia, anasema hivi.
3:13, 15. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Anamuuliza Mungu, hebu jidhihirishe kwangu, jina lako wewe ni nani? Majina mengine yote haya, sikiliza, majina mengine yote haya alikuwa anajipa kulingana na matukio. Kwa hiyo yalikuwa sio majina halisi kwake. Anaposema, si unasoma ile, anasema okay, Jehova Jireh, maana yake kwa Bwana ita. Bado hapo hajakwambia jina lake ni nini. Hapo amekwambia anachoweza kufanya. Haleluya. Kwa kuna majina alikuwa anajipa kulingana na matukio anayoyafanya, lakini jina lake amelificha. Kwa huyu jamaa akapata idea, hawa watu nitakapoenda kwao, hii miungu ya Misri na majina yao, nitakapoenda kuwaeleza kwamba Mungu wa baba zenu amenitokea, swali watakaloniuliza jina lake anaitwa nani? Na mimi nataka nimjue jina lake. Anasema, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye. Unaona hiyo kitu eh? Mimi niko ambaye. Hiyo ni state, si ndio eh? Ni hali kwamba niko ambaye, lakini hilo sio jina bado. Anasema mimi niko ambaye niko. Akasema ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Haleluya. Mimi niko amenituma. Amenituma kwenu. Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Tunaendelea kusonga taratibu. Anasema litakuwa kumbukumbu langu kwa vizazi vyote. Sasa tuende taratibu, takuonyesha mizimu inachojaribu kupigana na wewe kwenye hilo eneo la jina lako, na kwa nini wana uwezo wa kuvuruga maisha ya mtu kwenye hilo eneo. Twende tuangalie mtu mwingine. Mtu mwingine ni Manoa. Manoa baba yake Samson. Malaika amemtokea mama, kasema naye. Mama alikuwa yuko vizuri na Mungu saa hiyo. Kwa hiyo Mungu akamtokea mama, akamweleza mpango alio nao. Anamwambia, sikiliza, utazaa mtoto, na huyo mtoto utakayemzaa atafanya 1 2 3, ataliokoa taifa la Israeli, atakuwa mnadhiri na kuomba usinywe kilevi chochote, kwa sababu huyu mtoto atakuwa ni mnadhiri tangu tumboni mwa mama yake. Ataanza kuokoa hawa watu wa Israeli tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Sasa sikiliza, mama anarudi anamweleza baba, baba, kuna malaika amenitokea. Ehe, amesemaje? Amesema 1 2 3 3 3 3 3. Akamuuliza swali, kwani amekwambia jina lake ni nani? Anambia hapana, hajaniambia. Akasema sielewi, ngoja na mimi nimuite. Akaingia kwenye maombi. Akasema kama ni kweli wewe ni Mungu ndio uliyemtokea mke wangu, njoo, nina hoja ambazo nataka nihojiane na wewe. Kwa nini usimtumikie Mungu usiyemjua jina lake? Haleluya. Na kwa sababu heshima na uwezo wa Mungu yoyote uko kwenye jina lake. Waamuzi, haya maandiko tunayaona kwenye kile kitabu cha Waamuzi. Huyu mzee anapomuita anamuuliza swali hili. Waamuzi 13 ule mstari wa 17. Waamuzi 13 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Taenda haraka haraka kidogo. Kuna mahali nataka twende, alafu tupate nafasi hapo kidogo ya kuomba. Waamuzi 13 mstari wa 17 alafu hadi ule mstari wa 18. Baada ya kuulizana naye haya maswali, huyu mtoto atakuwa ni wa namna gani, sijui na nini. Mstari wa 17 Biblia inasema, kama hujapata sikiliza. Kama hujapata sikiliza. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani? Jina lako ni, ili kwamba hapo hayo maneno yatakapotimia nipate kukutukuza kwa jina hilo utakaloniambia. Anasema huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwa nini wewe kuniuliza jina langu? Kwa kuwa jina langu hilo ni la ajabu. Achana na mimi. Nataka kujua jina lako. Yaani kabla umeshanieleza haya yote, sawa, nimekuelewa, lakini nataka unifunulie jina lako wewe ni nani, ili hili litakapotimia, tunapokuja kukutukuza, tukutukuze kwa jina lako. Anaambia, kwa nini unataka kujua jina langu? Una shida gani na jina langu? Umejiuliza maswali, kwa nini Mungu aliamua kulificha jina? Kwa nini?
Kwa nini Mungu aliamua kulificha jina? Alafu kumbuka huyu ni Mungu. Na hakulificha sijui mbinguni huko. Analificha huku duniani kwa wanadamu. Mwambie mwenzako kwa wanadamu. Kwa nini analificha kwa hawa wanadamu? Kuna shida gani kwa hawa wanadamu kwenye hiki kipengele au kwenye hili eneo la jina? Kuna shida gani? Sio huyo tu. Akawekwa mwingine tena anaitwa Yakobo. Katokewa na Mungu. Katokewa na Mungu, kapigana naye. Moja ya kitu anachotaka kujua ni hicho tu. Nataka kujua jina. Fungua na mimi kile kitabu cha Mwanzo 32. Mwanzo 32. Mwanzo 32 ule mstari wa 26. Mwanzo 32 ule mstari wa 26. Twende taratibu. Najua una matatizo tofauti. Inawezekana tumbo linakusumbua. Inawezekana biashara haiendi vizuri. Inawezekana ndoa haiendi vizuri. Na unaweza ukaanza kujiuliza maswali. Yaani sasa kama mimi nina matatizo mguu unaniuma, jina linahusika vipi na matatizo niliyo nayo? Ndio huko ninaenda sasa. Nataka nikuonyeshe. Ndio nataka nikuonyeshe sasa. Mwanzo 32 mstari wa 26 anasema hivi. Baada ya kupigana sana na huyu malaika, malaika anamwambia niachie, niachie niende, niachie niende. Sikuachii mpaka unibariki. Anambariki lakini bado haishii kusema sawa umenibariki nimemalizana na wewe. Angalia huo mstari wa 26. Malaika anamwambia akasema niache niende maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Akamuuliza jina lako ni nani? Akasema Yakobo. Malaika anamuuliza jina lako ni nani? Jina lako ni nani? Anajibu mimi jina langu naitwa Yakobo. Sasa angalia, angalia, huyu ni Mungu amekutana na Yakobo, anamuuliza jina lako ni nani? Kwa akili yako ya kawaida, je, ni kweli kwamba Mungu alikuwa hajui jina la Yakobo? Sasa swali rahisi la kujiuliza, kwa nini anamuuliza Yakobo jina lako ni nani? Kwa nini? Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sikiliza, Mungu anajaribu kumuonyesha, nataka nikupeleke kwenye hatima yako, lakini je, unalifahamu jina lako? Ndicho Mungu anachotaka kujua kutoka kwake. Je, unalifahamu jina lako? Unalijua jina lako? Wote hapa hakuna mtu ambaye nikimuuliza swali hapa ataniona kama namuuliza swali la kijinga kwamba hivi unalifahamu jina lako, unalijua jina lako wewe? Ataona kama namuuliza swali la kijinga. Lakini utanielewa taratibu. Utanielewa taratibu kwamba kuna watu hawayajui majina yao. Pamoja na kwamba analiandikaga kila siku na analisemaga kila siku, lakini halijui jina lake. Kama angekuwa analijua jina lake vizuri, ningekuonyesha maisha yake yanatakiwa yaweje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 27 wa 28 akamwambia, jina lako hutaitwa tena nani? Jina lako hutaitwa tena ila Israeli. Sasa nakuuliza swali, hivi unafikiri Israeli ndo jina Mungu ndo anampa hapa ndo linatokea hapa? Hapana. Huyu jamaa katika ulimwengu wa roho alikuwa anaitwa Israeli, lakini kimwili alikuwa anaitwa nani? Ndio maana Mungu alikuwa anamuuliza, unalijua jina? Anasema ndio, ni Yakobo. Anasema sawa. Sio hilo, jina lako ni Israeli. Maana yake kwa lugha rahisi ni hii, ni hii. Je, unafahamu kinachopita kwenye jina lako? Unafahamu kinachopita kwenye jina lako? Ndiyo maana Israeli sio jina kama jina. Israeli halina tofauti na Jehova Jireh, Jehova Shama, haina tofauti na hiyo, kwamba haya ni majina ambayo Mungu alikuwa anajipa kulingana na tukio analolifanya au kulingana na kitu anachokipitisha. Kwa hiyo huyu ni Yakobo, lakini Mungu anajaribu kumuonyesha nini anachoenda kukipitisha kwenye hilo jina linaloitwa Yakobo. Ndio maana anamwambia, anasema kuanzia leo hutaitwa tena nani? Yakobo, bali utaitwa nani? Israeli. Sasa angalia, ukiendelea kusoma maandiko huku bado Biblia inamtaja kama Yakobo. Unaelewa kitu nasema? Wale wanaosoma maandiko, Mungu amemwambia hautaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Lakini unapoendelea kuisoma hii Biblia bado inaendelea kumtaja kama Yakobo. Kwa nini? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo huyu Mungu hakumbadilisha jina. Huyu Mungu alimuonyesha nini kinachopita kwenye jina lake. Tunaenda sawa sawa? Alimuonyesha ni kitu gani kinachopita kwenye jina lake. Sasa na yeye huyu jamaa naye alikuwa na akili.
Kwamba okay, huyu jamaa ameyasema maneno makubwa sana hapa kwangu, lakini kitu cha kwanza nataka nijue. Angalia anachosema. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Tafadhali jina. Angalia anavyomwambia tena. Anasema, kwa nini waniuliza jina? Kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki, akaondoka, akaachana naye. Hakusema chochote. Kwa nini unataka kujua jina langu? Kwa nini? Yule mwingine kamuuliza, kwa nini unataka kujua jina langu? Jina langu ni la ajabu. Si tunasemaga Mungu ni wa ajabu? Yeye anasema jina langu ni. Sasa hapo utaanza kuelewa taratibu taratibu. Kama tunazungumza Mungu ni wa ajabu, yeye anazungumza jina lake. Si tunasema Mungu ni wa ajabu, yeye anasema jina lake ni la ajabu. Maana yake jina linabeba ule uajabu wake. Jina linabeba ule uajabu wake. Sasa sikiliza, sikiliza. Konsani kubwa ya Mungu, umakini mkubwa wa Mungu, umakini mkubwa wa Mungu. Sikiliza, konsani kubwa ya Mungu, umakini mkubwa wa Mungu uko kwenye jina lake. Chezea chochote kwa Mungu, Mungu hana shida na wewe, lakini usichezee jina lake. Ukitaka kuona hasira ya Mungu, gusa jina lake. Sasa sikiliza, ni wangapi ni wakali namna hiyo katika ulimwengu wa roho? Ndio maana nilikueleza swali, nilisema ni wangapi mara ya mwisho amewahi kukaa kwenye maombi analiombea jina lake? Wangapi anaombeaga jina lake? Ni wangapi amewahi kutoa sadaka kwa ajili ya jina lake? Sasa unaelewa wapi tunapokwama? Ngoja nikuonyeshe konsani ya Mungu, hasira ya Mungu. Anasema hivi, nikuonyeshe siri iliyoko kwenye jina sasa. Kwa nini Mungu yuko makini na jina lake? Na nimekueleza, anachokiheshimu Mungu lazima na wewe ukiheshimu pia. Anachokiheshimu Mungu lazima na wewe ukiheshimu pia. Haleluya. Jambo la kwanza, twende tuone hiyo Waebrania 1 ule mstari wa 4. Andika kwa wale wanaoandika, tuandike tumalize hapo. Na mnanifurahisha sana ninyi mnaoandika, Mungu awabariki sana. Lakini nyinyi ambao hamwandiki, na nyinyi Mungu pia awabariki hivyo hivyo. Kwa sababu kuna wengine anaweza kuandika, hana Biblia, hana mahali pa kuandika. Ya, ni nunda, yani mbabe. Huwezi kushika kila kitu mtu wa Mungu. Huwezi. Haya, twende. Andika Kutoka 9 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16. Kutoka 9. Ebrania 1 mstari wa 4. Asante sana, mko makini. Ebrania 1 mstari wa 4. Alafu andika Kutoka 9 mstari wa 13 mpaka 16. Nilikueleza namna ya kuandika hivi vifungu kijanja. Haleluya. Andika kwanza mstari, si ndio? Alafu ndipo uje kuandika jina la kitabu. Ni rahisi sana. Ukiandika jina la kitabu mistari utasahau tu. Kwa hiyo andika ile mistari kama ni 19, 13 hadi 16, alafu unarudi unajua tu kitabu ni haya. Kutoka 9 13 16. Andika Walawi. Walawi 19 12. Walawi 19 mstari wa 12. Andika Malaki 4 mstari wa 2. Kuna kitu nataka nikijenge hapa ukione. Nataka ukione hapa. Malaki 4 mstari wa 2. Alafu andika tena Walawi 24 mstari wa 16. Walawi 24 mstari wa 16. Hebu tuanze hiyo Waebrania. Kama hujanasa mstari fulani tutausema tena tunaposoma. Waebrania 1 ule mstari wa 4. Na kama hujapata naomba niache nisome tuende haraka haraka. Waebrania 1 ule mstari wa 4. Waebrania 1 mstari wa 4. Kama hujapata naomba unisikilize. Biblia inasema hivi. Na hapa anamzungumzia Yesu. Anasema amefanyika bora kupita malaika. Amefanyika bora kupita malaika. Yesu amefanyika bora kupita malaika. Sio kwa sababu ni mwana wa Mungu. Sio kwa sababu alikuja kufa duniani. Lakini amefanyika bora kuliko malaika. Anasema kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Kwa hiyo ubora wa Yesu hauko tu kwenye kifo chake cha msalaba. Ubora wa Yesu uko kwenye jina alilopewa. Hapo ndipo ubora wake ulipo. Kwa sababu hiyo sasa, kama tungekuwa tuna uwezo au kama Mungu angekuwa kigeugeu akitaka kumshusha Yesu, moja ya vitu ambavyo anaweza kufanya ni kumuondolea jina. Akimuondolea jina, anaondoa Kila kitu alichonacho, ule uwezo, ule utukufu alio nao anamuondolea. Utukufu alionao Yesu leo, narudia, sio kwa sababu alikufa pale msalabani. Utukufu alionao Yesu leo ni kwa sababu ya jina alilopewa. Amepewa jina lenye utukufu, naye amekuwa na utukufu. Haleluya. Amepewa jina lenye utukufu, naye amekuwa na utukufu. Ukisoma